Rozi, tafadhali naomba umwambie dada yako. Kiukweli mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka niweze kujua ile kazi inaendeleaje, bado ananitafutia. Nimechoka kwa kweli kukaa mtaani. Rozi, mtaani ni pagumu, ni pagumu shoga yangu, sijui nikwambiaje. Mimi nashangaa hata we unawezaje kukaa mtaani? Unashindwaje kwenda kufanya kazi kwenye kampuni ya mjomba wako? Nyinyi mmejaliwa, lakini unatumia nafasi hiyo vibaya. Hebu angalia wewe, uko tu unazunguka. Rozi rafiki yangu, muda unaenda na tunazeeka, tunakuwa watu wazima, hatui tena watoto. Mimi nahitaji kazi ili niweze kuisaidia familia yangu. Kwa hiyo tafadhali naomba uongee na dada yako, hebu muulize imefikia wapi hiyo kazi. Nimechoka, anitafutie hata yoyote tu ambayo itapatikana. Eh? Eti yaani unavyoongeaga utasema ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi. Sister du wa kudundika dundika. Wewe unaweza kufanya kazi wapi Amba? Yaani wewe ni wa kunicheka mimi? Mimi na wewe tunachekana wapi? Amba, sema unachotafuta tu ni uweze kupata kazi, uweze kununua vijinguo vya kwako hapo, uweze kubadilisha vimtumba, basi uweze kuvaa vizuri na kuanza kuwavutia wanaume. Eti utafute kazi. Unafikiri mimi sikujui? Unafikiri ofisi ya mjomba wangu kwamba ina wanaume? Haina wanaume. Kule wanawake ni wengi. Kwa hiyo kama unaenda kule ukijua unaenda kutega mingo, mingo zimededi, zimekufa. Alafu usifuatilie sana maisha yangu. We kama umekuja kuomba kazi, njoo omba kazi, malizana na dada Flora. So unakaa hapa unaanza kuniambia oh, nisifanye kazi ni kwani nimekwambia nahitaji kazi mimi? Nimekwambia nahitaji kazi? Ama unaniona kama nimekaa huruma kama wewe? Watu wengine bwana, unakuja kuomba kazi unakuja na maneno mengi. Utasema gazeti la alasiri. Rozi, yani bado hujaacha tu. Nikajua tayari umeshabadilika. Rozi, mimi sijasema kwamba nimekuja kuomba kazi na maneno mengi, ama sio maneno mengi ambayo niliyoyasema. Ninachojaribu kukuonyesha hapa ni kwamba ufanye kazi, ujitume. Siku hizi hakuna mtu ambaye anataka mtu asiyefanya kazi. Na ndio maana mimi Amba nafanya kazi kwa bidii. Nimechoka kuombaomba, nimechoka kuwa ombaomba. Yaani leo hapo ukiomba 10,000, kesho ukiomba 20,000, kesho sijui 5,000, mwingine atakutumia 2,000. Hiyo sio pesa ya thamani yangu. Iwapo dada Flora akiniajiri, na uhakika kabisa nitatengeneza pesa nyingi. Nakwambia tena, utaona nitakavyofanya kazi. Mimi nahitaji kuvaa vizuri, kula vizuri na kutunza familia yangu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa. Tafadhali naomba usiache kumwambia dada yako, ila punguza wivu. He. Yaani wewe utasema nilikuwa sikujui. Sijasoma na wewe unafikiri? Unafikiri sijasoma na wewe? Wewe sikiliza nikwambie. Kwanza wewe nenda zako tu. Sitaki mamangu akae hapa, manake unavokaaga, unavoongea, yani kama mimi ni ndezezo. Nilikuwa ni ndezezo huko shuleni nasindikiza wenzangu. Kumbe kilaza wewe kilaza wa mwisho. Kwanza ukafanye kazi kwenye ile kampuni, labda upewe kazi ya kupeleka chai. Na hiyo kazi ya kupeleka chai tayari na mtu. Wewe ni uzuri tu wa bure, lakini hapo kichwani hamna kitu. Sasa sikiliza nikwambie, maadamu umeshajieleza sana, hapa maji ya kunywa hakuna. Itabidi uende tu tuko nyumbani kwenu ukanywe. Huyo Flora nitamwambia. Ukitaka kuonana na da Flora, nenda kule ofisini kwa mjomba ama njoo asubuhi na mapema. Haya, nadhani umeshapata majibu. Unaweza ukaondoka zako tu Amba. Mimi nahitaji nimalize mambo yangu nayotaka, alafu nitoke kidogo. Nikatembee tembee, nipigwe upepo. He, makubwa. Jamani, huyu anavyojishauaga utasema ni mtu mwenye nacho. Kumbe dada yako mwenyewe ndo anakubeba. He, muone.
Mwanangu, najua leo ni siku yako muhimu. Najua kama mama nimekuwa nikikukosea sana. Claudia binti yangu, naomba unisamehe. Najua safari ya ndoa ni safari ngumu mwanangu. Ni safari inahitaji utulivu, safari inahitaji hekima, inahitaji busara za hali ya juu, na inahitaji sasa hivi sio wewe tena Claudia ama mtoto uliyembeba, lakini kumbuka kila wakati lazima pia umweke Daudi katika mawazo yako. Claudia, najua nimekulea kimazingira ambayo hukutakiwa kulelewa. Usitake mtoto wako akaja akapitia ambayo mama yako nilikupitisha. Tafadhali mwanangu, Naomba unisamehe. Tena nisamehe kwa kukupitisha na kuto kukufunza adabu njema, lakini nashukuru umeweza kujifunza mwenyewe.
Mama, sitaki kukukosea adabu, lakini mama, na furaha yangu itakamilika pindi utakapotulia, utakapoacha pombe. Mama, kwani una shida gani? Kidogo ninachopata, ninajitahidi na wewe uweze kupata. Hatuwezi kumlazimisha Daudi na kusema kwamba atoe pesa yake yote. Amejitahidi sana Daudi. Unajua ni kwa kiasi gani ambapo Daudi mahali aliponitoa, nilikuwa sina chochote. Kiukweli nilikuwa na maisha magumu. Na kiukweli niseme tu, wakati mwingine nilikuwa sijui nitafikaje huko ninakotakiwa kufika. Mama, lakini Daudi amenionyesha upendo. Amekubali kukaa na mimi kwa amani na upendo. Kwa nini mama, huyu mwanaume nisimpende? Ni mtu mzima ndiyo, lakini anajali.
Na kuahidi mwanangu, nitatulia. Sikiliza nikwambie, sio vyema kwa mtoto kumkumbusha mamake kila wakati kutulia. Mwanangu, umekuwa mtu mzima sasa. Siamini kama leo hautokuwa ukija kwangu tena pindi ninapokuhitaji mpaka uombe ruhusa kwa mumeo. Mwanangu, haya maisha pia mamako niliyatamani. Nilitamani baba yako aweze kunioa, lakini haikuwezekana. Ndugu zake walimfanya baba yako hakuweza kurejea wala kuitaka familia yake. Ndugu zako upande wa baba yako walimchukua baba yako kinguvu, wakidai kwamba mimi namtumia baba yako bila faida yoyote. Walisema wewe sio mtoto wao.
Mama, hakuna tatizo. Mimi nilishaelewa hayo. Kuna kipindi ambacho nilikuwa naishi kwa uchungu na kufanya viroja vya ajabu, nikijiuliza kwa nini mimi nilikataliwa. Kwa nini wengine wanaishi na wazazi wao, familia zao, lakini mimi sikuishi na familia yangu. Nimekuwa nikitembea na wewe kila mahali unapoenda kuolewa tena. Lakini nikaamini Mungu anakupa jaribu ambalo utaweza kulitatua. Mama, hayo ni maisha yetu ya nyuma. Kwa sasa tuko mimi na wewe. Tuungane, tushikamane mama yangu, na tuweze kwenda mbele. Nitafurahi kidogo tunachopata, tuweze kushirikiana kwa hicho kidogo. Pia mama yangu, naomba umheshimu Daudi. Ni mume wangu. Ni mzee lakini ni mume wangu.
Usijali mwanangu, kuanzia sasa hivi nitamheshimu mumeo, wala hutonisikia tena. Nitaacha kukusumbua mwanangu. Nitakuwa mama bora na pia bibi bora kwa mjukuu wangu atakayezaliwa. Mwanangu, haya maisha ni funzo, tena funzo kubwa sana. Ipo siku nitakaa nawe chini niweze kukusimulia, lakini kwa sasa mwanangu, furahia. Hii ni siku yako muhimu. Unajua tulisema kwamba hakuna kufichana kitu chochote iwapo mimi na wewe tunapendana. Sasa nikwambie mpenzi, unajua huyu rafiki yako anaitwa nani huyu aliyenikataaga kipindi kile? Amekuja hapa ananipigia kelele asubuhi na mapema, anabweka anabweka kama kabweha vile. Nikajiuliza huyu mwanamke anachokibwekea ni kitu gani? Unajua hata majirani wanaweza wakakaa wakamwangalia wakaona ni sinema. Sikiliza nikwambie, ile mimba hakuweza kuitoa, na amenifuata anataka mimi niweze kumtunza yule mtoto na kupeleka matunzo. Sasa sijui ni baba mwingine ameshaongezea kichwa na miguu, manake yule rafiki yako hajatulia, ni mapepe, yaani yuko juu juu kila wakati. Yeye anafanya tu vitu vya ujinga, ni ujinga, ni ujinga, ni upuuzi na yeye. Hebu niambie tena ukago nisije nikamkuta yule mkima hapa kwa dharau zote zile alizokuonyesha mpenzi wangu. Aje hapa anakuja kufanya nini?
Sikiliza nikwambie bebi, alisema mimba atailea mwenyewe. Kama anazo pesa alee mwenyewe, alee mwenyewe. Kama akizaa mtoto anayefanana na wewe, aka mie nitalea. Lakini yule ninavyomjua mume wangu yule mapepe, kashaniona mimi, yani nimeanza kutakasika, ngozi imeanza kutoka ule ukurutu. Sasa anataka aje anze kuleta tashtiti zake. Na bebi wangu yule tukimfuatisha akawia hata kutuachanisha. Usifikiri kwamba yule atakupenda, anapenda watu wenye pesa.
Na mimi nimemwambia ni mpaka niongee na wewe, kwa sababu wewe ndo mke wangu kwa sasa, na mimi ni lazima tuweze kukaa na kushauriana. Aliyachukua maembe na kuyatupa huko, akayatoboa toboa. Anajua namna gani alivyotoboa moyo wangu, namna gani alivyoufanya moyo wangu, yani ukapondeka pondeka. Aliukanyaga na miguu akatupa kabisa kwenye mavumbi. Sasa hivi amekuona nimeanza kuwa na wewe, sasa penzi letu limeanza kuchanua kama ua linalotokea wakati wa sikukuu. Anataka sasa aje aanze kusambaratisha watu. Mimi nadhani ule rafiki yako ni zaidi ya ni kijidudu, ni mtu ambaye hata afikiri ni kitu gani ambacho anachokifanya. Yeye huwa anafanya matakataka yake tu ambayo anajua kwamba ni matakataka yenye akili timamu. Huyu rafiki yako huyu anafikiri anaweza kunipelekesha Okago. Okago sasa hivi sipelekeshwi na mimi baby, yani nakwambia nakupe.
Asiniletee ujinga kabisa. Yaani kama yeye alikushindwa kipindi ambacho ulikuwepo naye, sasa hivi niko mimi ndo nimeshikilia sterling. Yeye atakaa kule akiwa anatutizama. Mambo ya mtoto wake sijui vitu gani, akiwa anahitaji matumizi. Kwanza amlee yule mtoto peke yake. Alikuja kifua wazi, anajibinua binua tu huko. Kalio lenyewe ana yule. Kapigwa pasi mbaya kama vile chapati iliyonaniliwa. Alafu anataka kusema nini? Okago mume wangu, ukija ukinisaliti nikakukuta umerudiana naye, akia Mungu tena mimi nitakunyoa hizo nywele na chupa, kwa sababu utakuwa umenivua nguo. Hapaswi hata kukusogelea. Mitusi yote ile jamani. Mwanamke hana haya huyu, hajui vibaya. Yaani akikaa yeye anawaza namna gani tu ya kutibua mambo. Mpenzi wangu, yaani uzi ni ule ule, ale mtoto wake. Mtoto akiwa mkubwa kama atakuwa anafanana na we, na awe na kipara, akiwa ana kipara.
Yaani nilitoa hela ya nyama nakuta makande. Mimi sasa hivi nimetoka kule dukani nimechoka, nianze tena kutafuna makande? Si kitu, si kitu. Wewe una matatizo gani? Yaani hiyo pesa sasa hivi imeshayeyukia kwenye kikoba. Hicho kikoba unachochezaga, unacheza vikoba vingi vingi, huna pesa ya kuweza kulipa. Unachezaga vya kitu gani wewe eh? Pesa ya marejesho, pesa ya marejesho. Hiyo pesa hata ungechukua kakibubu ukawa unakusanyia huko, unajikopesha mwenyewe, unajilipa eh? Unaanza kuwapa watu pesa zinakaa mkononi kwa muda mrefu. Unajua, unapoiweka pesa kwenye mzunguko ndipo inapoendelea kuzunguka na kuweza kukuletea faida zaidi. Sasa huko mikononi mwa watu umeenda ukaweka, halafu unakuja kunipikia mimi makande, makande meupe, ukaweka na vinyama viwili vitatu hapo vya kunirembeshea eh? Hivi wewe ni mwanamke wa namna gani wewe? Unashindwa hata kumtunza mume wako, nateseka.
Hivi Majuto, huwezagi kuja nyumbani na kukaa na kutulia? Eti Majuto, usije ukanipigia kelele kwa hiko kipesa ulichokiacha hapa. Yaani ni mpaka mtaa wa 12 waweze kugundua kwamba wewe eti ulinipa pesa. Hacha tabia za ajabu Majuto. Una tabia za aina gani wewe mwanaume? Ni lini uliwahi kuninunulia nguo tokea kipindi kile cha nyuma? Una duka lakini hata sifaidiki na hilo duka lenyewe. Yaani ni kama mimi, yani sijui ni kibaraka mwingine. Usisahau bila kaka yangu usingepata hizo mali. Halafu uweze kuniheshimu mimi. So unanipigia kelele kwa ajili ya vipesa vidogo. Hivyo ni vipesa vidogo sana kuweza kunipigia mimi kelele. Yaani Majuto, Majuto. Na bado utakula makande mpaka yapande huko puani. Ulishawahi kula yakapanda huko mgongoni. Muone.
Yaani mwanaume nimeacha pesa ya chakula na kutukanwa na tukanwa. Si kitu, si kitu. We mpaka nikutafutie mke mdogo ndo utaelewa kwamba Majuto ni mwanaume huku ndani ananguruma. Kila wakati unataja kaka yako, kaka yako, kaka yako. Hiyo pesa nilifanyia kazi na ndio maana nikaipata. Tena nilifanya kazi kwa bidii, sije ukaleta kichapa.
Wewe ulipatiwa pesa, pesa ambayo sawa na wewe uliopatiwa, ukaenda ukanunua maguo ya gharama. Sasa hivi unavaa hayo maguo ya gharama, halafu unakuja unanipigia kelele, unanipigia kelele. Kwani uongo sikuacha pesa hapa? Niliacha pesa ili uweze kupika chakula kizuri tuweze kula. Unaanza kulalamika huna nuru, najitahidi naacha pesa ya kuweza kupika, halafu unaanza kuleta na ujinga mwingine, unaleta ujinga hapa. Ujue wakati mwingine wewe, wakati mwingine tena usinizoee vibaya hata mara moja.
Hivi Majuto, unategemea mimi nifanye nini? Unategemea nikupigie makofi ama unataka nisemeje? Basi umejitunza, umejituma ipasavyo, si ndivyo unavyotaka mimi niseme? Halafu Majuto wewe, kujizima data. Pesa gani? Nilipewa pesa gani? Kwani ile pesa nilipewa nikaambiwa ni ya kwako ilikuwa? Eti ilikuwa ni ya kwako? Sije ukaniletee mambo ya maajabu bwana. Unajua kuna wakati mwingine mtu anapofungua mdomo wake, kiangalia utasema kama ni kitu cha maana anachokiongea, kumbe ni upuuzi mtupu. Majuto wewe, una bahati sasa hivi nimetulia, nakwambia una bahati. Halafu nilisikia ukiwa unafungua hiyo bakuli unasema kwamba eti ulete mwanamke mwingine. Hebu jaribu, sio kwenye nyumba hii, labda upeleke kwenye kile kiduka akae kule kama panya, sio hapa nyumbani kwangu.